Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa chaneli yetu. Kama ilivyo ada, sio siku nyingine tena tunakwenda kujifunza upendo na haki ya Mungu, ambayo ni masomo yatakao tukienda nayo katika juma, katika miezi hii mitatu mfululizo, tutakapokuwa tukijifunza upendo wa Mungu kwa namna gani na haki yake iko vipi. Tutajifunza. Lakini katika somo la juma hili tumekuwa tukijifunza namna ya kumpendeza Mungu. Tumekuwa na mada tofauti tofauti ambazo zimetuonesha jinsi ya kumpendeza Mungu na tumeziona. Lakini leo siku hii ya Alhamisi tunaangazia somo linalosema lengo linalostahili. Lengo linalostahili. Katika kumpendeza Mungu kuna lengo. Kwamba katika kujifunza kwetu kote kwamba tujimpendeze Mungu kwa namna gani, lakini kuna lengo. Sasa hilo lengo tutaliona katika siku ya leo. Kabla tujaendelea mbele, naomba tufunge macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Uko pamoja nasi.
Amen.
Tufundishe tena siku ya leo, tuelewe hilo lengo ulilokusudia, tuweze kulifahamu vizuri.
Amen. Amen.
Na hata msikilizaji wetu na mtazamaji wetu naye pia aweze kulielewa lengo la kukupendeza wewe. Baba, ambatana pamoja nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Tukirejea kwenye lesoni yetu tunapewa kitabu cha Marko sura ile ya 9 fungu lile la 17 na 29. Kuna miongoni mwetu kashafika kwenye sura hiyo?
Marko 9
17 mpaka 29.
17 mpaka 29. Sema maneno haya. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Asante. Tunaona mafungu haya yanayotajwa hapo. Kuna kipengele kinaibuka hapa katikati kinaitwa imani. Kwamba Yesu anamwambia bana, wewe inawezekana kwa yeye aaminie. Bwana Machimu, katika lengo linalostahili na kipengele cha imani hiki tunachokiona, hebu tupatie uhusiano uliopo hapo alafu na kumpendeza Mungu.
Naam.
Karibu.
Asante na shukuru sana ndugu mtazamaji. Lengo linalostahili katika lesoni yetu ametaja kuna sehemu fupi hapa naomba nisome mbele ya mtazamaji. Nasema hili ndilo tumaini kuu la ukombozi linalohusisha kazi ya Kristo kwa ajili yetu mbinguni.
Na ningeanzia nyuma kidogo kwamba kwa ajili ya yule ambaye pekee anastahili upendo na yeye mwenyewe ni mwenye haki kabisa, kila mmoja wetu anaweza kuhesabiwa haki na kuhesabiwa miongoni mwa wapendwao na Mungu ambao wataishi naye katika upendo mkamilifu milele. Sasa nataka niunganishe na Marko sasa 9 ambayo tumeisoma hapa vizuri. Hii Marko 9 mstari wa 20 na tuanzie 29. Nitaanza kwanza swala la kwa nini mtazamaji, kwa nini yule baba alikuwa na sita sita. Ukisoma vizuri hapa na sita sita alisema neno moja kwamba lakini ukiona hapo alikoleza, si ndio hivyo? Ndugu Method anasemaje? Lakini ukiweza.
Ukiweza.
Ni tofauti na kuna mmoja alikuwa na mtoto anaumwa, alisema ukisema neno lolote atapona. Ni imani iliyo moja kwa moja. Kwa hiyo tunamwona huyu baba pamoja na kwamba ametoka kwa wanafunzi wake haijawezekana. Tutaona mbele kwa nini haijawezekana kwa wanafunzi. Lakini pamoja na hivyo anafika kwa jiwe kuu. Anatumia neno lakini ukiweza. Maana yake anaona kama hakuna uwezekano. Uwezekano ni mdogo.
Bado na mashaka.
Bado ana mashaka. Imani ya namna ile ndiyo nafikiri imemsumbua toka utoto pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo unaweza ndugu mtazamaji ukawa na mambo unasumbuka nayo kwa sababu tu ya kitu kidogo ambacho humwamini Mungu na kitu ambacho anahitaji tu ungemwamini. Unajua kuna kitu ambacho mtu unasema hiki kitu ni lazima Mungu atakifanya na kinafanyika.
Kabisa.
Hatupasi kwenda kwa kusitasita. Yaani katika hili fungu tunatakiwa tuamini kwamba Mungu ametupenda, ametusamehe, tunaingia kwenye furaha yake, na mwisho kabisa kwamba tunamwamini kwamba tutafika mbinguni na tutaingia kwenye furaha yake, na tusiende kwa kusitasita. Na ndio maana usiruhusu sana mtu ambaye hana imani hata kwa dakika moja. Shetani anahitaji dakika moja atumie kukutoa kwenye imani. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu mwenyekiti, ndugu na ndugu msikilizaji, tuendelee, naomba tuwe na imani, imani iokoayo.
Ndugu Method.
Naam.
Huyu baba anasema kwamba sasa nisaidie kutokuamini kwangu. Anakiri kwamba kwa kweli sikuwa naamini. Lakini wanafunzi nao baadaye walimuuliza Yesu kwamba kwa nini sisi kwetu ilishindikana? Yesu aliwaambia pale chini kwamba namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kufanyeje? Kwa kuomba. Je, katika lengo hili linalostahili tunajifunza nini katika kauli hizi mbili? Ya huyu anaye kwamba sasa nimeamini sasa, alafu pia na hii ya Yesu anaowaambia wanafunzi wake. Karibu.
Asante. Katika Ukristo, katika utume wowote, mtaji wa kwanza ambao tunapaswa kwenda nao kwenye utume ni imani peke yake. Yaani imani inakuwa kama tiketi ya kufanya mambo mengine yaweze kwenda. Huyu mzee hakuwa na imani, na picha inavyoonyesha hapa kwamba ili jambo lilishindikana kwa muda mrefu sana. Yaani alikuwa akijaribu kupeleka huku, kupeleka huku, kupeleka huku, ikashindikana. Alipowasikia wanafunzi wa Yesu akasema, hawa nao, hebu ngoja nijaribu. Na hata waliposhindwa wanafunzi wa Yesu alikata tamaa kabisa. Mwisho anakuja kwa Yesu anasema kwamba ukiweza. Anaonekana bado amwamini. Lakini mwisho anasema kwamba nisaidie kutokuamini kwangu. Najua hata sisi ndo maana kabla ya kuendelea na kazi ya kupeleka injili ya kufanya hivi, huwa tunaanza na maombi. Ndio maana tuna siku 10 za maombi ili kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu pia, Yesu aliwaambia kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopata nguvu. Na walipopata nguvu kweli walikwenda, kwa sababu walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waebrania kinatuonesha kwamba imani peke yake ndiyo inayoweza kufanya mambo yakawezekana. Kwa hiyo kama hatuna imani yoyote, mambo yote hayawezi kufanikiwa. Mtu yeyote hata anapoanzisha biashara anakuwa na imani kwamba kwenye hiki ninachokifanya nitafanikiwa, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Anakuwa na imani kwa kile anachofanya. Hivyo hivyo katika kumwendea Mungu, huwezi kumpendeza Mungu isipokuwa ukiwa na imani peke yake unaweza kumpendeza Mungu. Asante.
Asante. Lakini sambamba na hicho kipengele kingine tunachokiona ambacho tunaweza tukakichukulia na yenyewe kiwa katika lengo, tunaonyeshwa ile habari ya kupendana, tupendane sisi kwa sisi. Kwa sababu baba yake alionyesha kutokuwa na imani, ni kuonyesha kana kwamba alijali sana maslahi yake ya kuyazingatia maslahi ya mtoto. Maana wakati mwingine atakiwa tuoneshe imani yetu thabiti. Tunaona ule mfano wa wale watu wale wanaume wanne ambao hawakutajwa majina yao na ule mtu aliyekuwa kwenye kitanda hakutajwa, lakini walitoboa dari alafu akamshusha. Maana walikuwa na imani ya kwamba wanataka ndugu yao afanyeje? Apone.
Apone.
Sio kama ilivyokuwa kwa huyu baba. Maana hata sisi wenyewe tupige magoti tuombee watu wengine. Tuwe tayari kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Amen.
Tuondoe ule ubinafsi wa maombi yetu sisi binafsi, kujiombea wenyewe, tuombee na watu wengine. Maanake katika kuamini hivyo na kuombea wengine tutampendeza Mungu.
Naam.
Nipende tu kumkaribisha mpenzi mtazamaji katika vipindi vingine tutakavyokuwa tunaendelea nao.
Na.
Kesho tutakuwa tukihitimisha, tutakapokuwa tukiweka summary kidogo na kupitia nukuu ambazo tutakazokuwa tumeambatanishwa nazo katika kujifunza zaidi katika siku ya Ijumaa. Ila nitapenda nikukaribishe tena kama bado hujapata mwongozo huu wa kujifunza Biblia ambao tutakuwa tukijifunza habari ya upendo wa Mungu. Watu wamekuwa na maswali mengi kuhusu habari ya upendo wa Mungu, alafu wamekuwa na maswali mengi kuhusu haki ya Mungu. Ninaomba utafute kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote walipo, watakuelekeza namna ya kupata kitabu hiki ambacho tutajifunza katika miezi hii mitatu mfululizo. Mada tuliyokuwa nayo katika wiki hii, namna ya kumpendeza Mungu. Tufunge macho tupate kuomba tunapohitimisha kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa huruma zako na neema yako. Umekuwa pamoja nasi ukitusimamia, umetuongoza, umetuwezesha, tumejifunza Baba. Tukiendelea kuwa wabinafsi hatuwezi kukupendeza wewe, na wala tusipokubali kuamini kupitia mwanao Yesu Kristo hatuwezi kukupendeza. Tunashukuru kwa sababu umetufundisha leo, basi tupatie na sisi kuamini, tukaamini, tukakuamini wewe pamoja na mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Tumeomba hayo kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.